Afrika Kusini inaendelea kumwomboleza binti rais wa zamani wa nchi hiyo Nelson Mandela na Winnie Madikizela Mandela, Zindzi Mandela, aliyefariki Jumatatu tarehe 13 Julai mwaka 2020. Zindzi alifariki mjini Johannesburg mapema Jumatatu akiwa na umri wa miaka 59. Hadi kifo chake, Zindzi alikuwa balozi wa Afrika Kusini nchini Denmark na ameacha mme na watoto wanne. Binti huyo wa Mandela alikuwa mwanaharakati wa kisiasa na ni miongoni mwa wale waliopigana dhidi ya uongozi wa ubaguzi wa rangi nchini Afrika Kusini. Alianza kuhudumu kama balozi wa Afrika Kusini nchini Denmark mwaka 2015. Kwingineko, mamlaka nchini Mali zimewaachilia huru wanasiasa na wanaharakati 20 wa upinzani waliotiwa mbaroni na maafisa wa usalama kufuatia maandamano yaliyojaa umwagikaji damu ya kumtaka Rais Ibrahim Boubacar Keita kujiuzulu. Hatua hiyo inasemwa kuwa inayolenga kutuliza hali ambayo imechafuliwa na shinikizo za kumtaka Keita mwenye umri wa miaka 75 kuachia ngazi. Maafisa wa polisi wamelazimishwa kutumia vitoa machozi na risasi halisi kuwatawanya waandamanaji ambao kwa siku kadhaa sasa wamekuwa wakiziba barabara, kuteketeza majengo nchini humo na kufanya uharibifu mwingi mwingineo. Angalau watu 11 wameaga dunia huku wengine 150 wakijeruhiwa tangu Ijumaa katika maandamano ambayo yameshuhudia Imamu Mahmoud Dicko akiibuka kuwa kiongozi wa harakati za kutaka rais aondoke madarakani. Maandamano hayo yalimlazimisha Rais Keita kuvunja mahakama ya katiba ya nchi hiyo ikiwa ni katika juhudi za kutuliza hali ya mambo, jambo ambalo waasisi wa maandamano hayo wamepuuza na kuendeleza maandamano yao. Hatimaye wabunge wawili, seneta mmoja na naibu seneta wa Madagascar wameaga dunia kutokana na maambukizi ya virusi vya korona. Habari hiyo imetangazwa na rais wa Madagascar Andry Rajoelina. Rais huyo ameongeza kuwa maseneta wengine 14 na manaibu wao 11 wamepatikana kuwa na virusi hivyo vinavyoendelea kuua maelfu ya watu kote ulimwenguni. Zaidi ya visa 5080 vya maambukizi ya virusi vya korona vimeripotiwa nchini Madagascar na watu wasiopungua 37 wameaga dunia kutokana na ugonjwa huo. Kabla ya mlipuko wa sasa wa korona, ikumbukwe kwamba taifa la Madagascar kupitia kwa serikali yake lilikuwa likisambaza dawa asili katika baadhi ya nchi za Afrika ikidai kwamba inasaidia watu waliopatwa na virusi hivyo. Sakali Dalmus, Taswira Kimataifa.